Point.
Asante. Haya, swali lingine.
Shida yangu ni kuwa wakati Jibril anamuingia Mariam
Mpe huyo, rudi, endelea hapo. Kuna mahali kitu kama hiyo. Endelea. Sasa ushaharibu. Endelea na hiyo hiyo tu Nasru Khamis.
Inasema hivi,
Itampea jibu. Yaani ashapotea, twende.
inasema
Angalia macho ile vile anafurahi. Yaani ujinga anatoa meno, lakini kwa kitu ya maana huwezi ona. Twende.
patie haya ambayo inasema kuwa Yesu atarudi kisha atakufa.
Mpe huyo. Rudia hiyo hiyo. Yaani haya iko mbele yake, ametoa tena anaitisha.
inasema hivi,
Yaani uko na chai kwa hoteli ishakuja, bado unaitisha chai nyingine. Rudia hiyo haya.
inasema na amani iko juu yangu
Ndio hiyo hiyo tu, amani iko juu yangu.
siku niliyozaliwa
Siku niliyo past tense, niliyozaliwa.
na siku nitakayokufa.
Mpe, ndio hiyo, na siku nitakayokufa.
Masihi, Masihi
Kwa hiyo alipakwa mafuta ili awe nani?
ili awe mfalme.
Yesu alikuwa mfalme.
Yesu alikuwa mfalme
Haya, wapi Yesu alitawala watu duniani?
dunia.
Wapi alitawala watu duniani?
Sawa, mimi kitu ninajua Yesu ni, hebu nipatie Yohana 17:5, hiyo ndio mimi najua.
Wewe ndio unajua hiyo. Haya, msomee Yohana 17:5, alafu bado swali langu liko pale pale. Yesu alipakwa mafuta ili awe nani? Awe mfalme. Sasa swali, wapi Yesu alitawala watu duniani? Hiyo ndio mimi nataka kujua. Ama sivyo? Very simple.
Hivyo hivyo.
Maana useme kwamba Yesu mfalme, sawa mfalme, haya alitawala nani? Wewe unaweza kuwa mfalme huna hata jeshi. Mfalme mwenyewe ana wafuasi 12, mmoja Ibilisi. Haya, hao wafuasi 12 siku walishikwa wote walihepa.
Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Huyo ni mfalme.
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Mama, ndio. Jina lako?
Moses.
Moses.
Yeah.
Swali lako?
Nilisikia yule ndugu ambaye ametoka, mwalimu ambaye ametoka akisema kuwa Yesu akufa.
Ndio. Aha.
Ningependa labda mnisomee Quran 19:33.
1933.
Yeah.
Haya, sawa sawa. Msomee Qur'ani 1933. Wassalamun alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'athu hayya. Ndio hiyo.
Haya, inasema hivi: Audhu billahi minash shaitani rajim.
Twende.
Bismillahir rahmanir rahim.
Na amani
Na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa na siku nitakayofufuliwa kuwa hai.
siku na siku na siku. Haya, mpe.
Anayo.
Amesoma.
Haya, ikiwa kwenye jibu lako utaniambia kuwa Yesu atakuja kisha akishakuja ndipo atakufa, utanipatia haya, sababu naona hii haya inasema clearly Yesu mwenyewe anaongea, anasema kuwa atakufa, na sijaona aya ingine yoyote ambayo imesema tena Yesu hatakufa.
Hakuna Muislamu akatai Yesu atakufa, iko? Waislamu wangapi wanakataa Yesu hatakufa? Kuna aya iko vizuri. Ufahamu wako ndio kidogo iko bent.
Haya, tupatie haya ambayo inasema kuwa Yesu atarudi kisha atakufa.
Mpe huyo. Rudia hiyo hiyo. Yaani haya iko mbele yake, ametoa tena anaitisha.
Inasema hivi,
Yaani uko na chai kwa hoteli ishakuja, bado unaitisha chai nyingine.
Rudia hiyo aya.
Inasema na amani iko juu yangu
Ndio hiyo hiyo tu, amani iko juu yangu siku niliyo past tense, niliyozaliwa.
siku naliyozaliwa na siku nitakayokufa.
Mpe, ndio hiyo, na siku nitakayokufa. Hiyo ndio hiyo aya.
Nimeangalia kwenye tafsiri zingine, hiyo tafsiri ni tofauti.
Hiyo tafsiri unaweka hapo, hatuongeangi na kitu iko nyuma ya mgongo.
Ya.
Kama unataka kuongea tafsiri unaweka hapo, tunaangalia, tuna discuss pamoja, lakini tusidiscuss hewa.
Haya, tupe Pickthall. Kuna tafsiri ya Pickthall.
Nini hiyo?
Kuna tafsiri nyingi za Kurani.
Iko wapi hiyo ya tafsiri?
Ya. Ikiwa hamna, labda mtaenda muangalie.
Si hatuendi kuangalia, unaileta hapo, hatuna hiyo time.
Ya. Ya. Sasa nilidhania mmejiami kiishua ambapo mko na tafsiri tofauti tofauti.
Tafsiri tunaye tofauti tofauti, lakini tunatumia sana hapa Kiswahili.
Ya.
Na sisi kawaida tunazungumza kitu kiko pale, kile ambacho umesoma kule huwa hatuongei.
Haya.
Hiyo ndio msimamo wetu.
Haya, kuja tena Quran 355.
Ah, twende hapo.
Qurani 3:55.
Nenda hapo sasa. Isha isha.
Nataka hadi 56.
Sasa ajaribu ya pili.
Haya, inasema kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, hawatakuwa hao maadui, na nitakuleta kwangu na nitakutakasa, na wale waliokufuru hawataweza kukudhuru, na nitawaweka waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
Aha. Twende. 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 Ndio. Ndio.
Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu, nikihukumuni katika yale mliokuwa mkihitilafiana.
Aya, mpe. Hapo wasiwasi iko wapi?
Haya, wakati utasoma ile ya Kiarabu kuna the word mutawafika.
Ehe, maana yake
Nikifanya utafiti, maana ya mutawafika ni kuwa nitakuua,
Nitaku na maana nyingine ngoja, na maana ya pili
nitakuua, meaning that utakufa. Nipe muda.
nakupa.
Nimekuja nimeangalia tena the word mutawafika imetumika mara ngapi kwenye Kurani. Nimepata imetumika more than 25 times, na all those times maana ni kuwa utakufa, ama kuna ile kifo ya.
Angalia, ngoja ngoja ngoja. Unajua Qur'ani yetu sawa? Nimekuuliza swali rahisi, sijakuuliza imetumika mara ngapi kwa Qur'ani. Maana ya kwanza umefanya utafiti ya mutawafika, nitakufisha. Maana ya pili ya mutawafika ni nini?
Labda wewe ndio utaniambia sasa. Hiyo ni jukumu lako.
Sasa mwalimu, rudie hiyo Alfarisi.
Inasema hivi, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
Ndio. Nini? Twende. Mpe huyo.
Anayo
Maana ya pili ni kutimiza, yaani kutimiza kipimo. Ukiona kitu kinatimia kabisa, ndiyo maana ya tawafa. Sasa pale imetumika kwa maana mbili. Sasa wewe mwenyewe uchague unataka tutumie gani. Mimi niko tayari, ukitaka tutumie yote niko sawa, ukitaka nitumie kukufisha niko sawa, ukitaka nitumie kutimiza muda wa kuishi niko sawa. Wewe unataka tutumie gani?
Nitakuua, utakufa.
Haya, mpe huyo. Soma hiyo Albarwani. Nataka tutumie hiyo. Hiyo mbona mimi sina wasiwasi.
pale Mwenyezi Mungu aliposema,
Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitafanyaje?
ewe Isa, mimi nitakufisha, na nitakunyanyua kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Twende. Twende. Haya, mpe. Ndio hiyo, nitakufisha.
Haya, nimefanya utafiti kuhusu nitakunyanyua kwangu kwa Kiarabu.
Haya, sasa tuelezee, ulikuwa unatakaje? Ngoja kabla ya kunyanyua. Hii kufisha.
Neno hilo kwa Kiarabu nitakunya
Hii kufisha sasa hapo. Tunataka tuzungumzie sasa. Hiyo aya tumeitumia kwa neno la kufisha.
ya.
Maana yake ni nini?
Hiyo sasa ni tafsiri ya Kiswahili.
Ndiyo maana yake nini?
Kiarabu, I will raise you up to myself.
Hiyo si angalia.
Si mutawafika, si mutawafika.
Sitaki maana ya pili.
Niko na hiyo word ya Kiarabu.
Nataka ya kwanza, tunamaliza ya kwanza ndio tunaenda kwa ya pili.
Ya. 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 Ya.
Maana ya kwanza mutawafika, mimi nitakufisha.
Ya.
Wewe ulikuwa na shida gani na hapo?
Maana kamili ya mutawafika nitakuwa utakufa.
Haya, nitakuua, una shida gani?
Ya. Ya. Shida niko nayo ni kuwa huja nitolea aya yoyote ambayo inasema Isa bin Maryam atarudi, akisharudi ndipo atauawa.
Ngoja, si atarudi ndio auawe.
Ya. Ya.
Ile aya iko direct, nitakuua ama nitakufisha, sawa? Mimi nataka kujua wewe unaaminije kwamba alikufa ama bado.
Ya.
Hapo ndio point.
Alikufa kulingana na imani yangu, Yesu alikufa na kafufuka.
Rudia sasa hiyo. Wewe kulingana na imani yako, very good.
Hakukufa tu, akafa na kafufuka.
I respect, ngoja, I respect your faith.
Ya. Ya.
Lakini kulingana na mafundisho ya Qur'ani, sikia inavyosema, mpatie, urudie hiyo aya.
Ikiwa hajarudia
Ngoja arudie. Wewe imani yako alikufa, sio eh? Si ni imani yake. Na sisi hatukudhulumu kwa imani yako.
Imani yake
Wale wewe sio wa kwanza. Yaani kwa dunia si kuna Wakristo bilioni 2. Wote wanaamini kama Yesu kafa. Kwa hiyo mbona mimi sina shida? Ni imani yako Yesu alikufa. Lakini sasa wewe kama Yesu alikufa, tengeza mahali kwingine, usitumie Qur'ani. Qur'ani iko sawa, rudia.
inasema, na pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha, anayo.
Nini? Twende. Mpe huyo. Mimi nitafanyaje?
mutawafika, nitakuwa utakufa.
Kiswa sio kuua, tumia neno lilotumika pale.
Ya. Ya.
Neno lilotumika pale ni nini?
Hiyo ni tafsiri
Mpe huyo. Wewe unajua Kiarabu, mpe huyo, rudia.
Inasema na pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha, anayo.
Ndio. Nini? Twende. Mpe huyo. Mungu atafanyaje?
kulingana na hiyo tafsiri, atakufisha,
Haya, kulingana na tafsiri yako.
utakufa.
Haya, utakufa kwa tafsiri yako.
Ya.
Nini maana ya uta?
Ya. Hapa Yesu tumeona anaongea ni kama akiwa mtoto. Imani iwe kwangu tangu wakati wa kuzaliwa kwangu, kufa kwangu na kufufuliwa.
Mimi sina shida na kipindi anachoongea, kwa sababu Qurani tunaisoma wakati gani?
Utakufa ndipo ufufuliwe. Ya. Ya. Na hiyo ya.
Ngoja kidogo. Qurani tunasoma wakati gani? Wakati huu. Unaona eh? Lakini kwa wakati huu bado kwa hikma ya Mungu imekuja nini? Future, sio past. Ingekuwa kwamba alikufa, pengine ingekuja, kumbukeni aliposema Yesu, mimi nilifanyaje nini? Because that is past tense. Lakini Qurani still iko in future tense, bi maana hata bado hajafa.
Basi ikiwa hamna hiyo tafsiri ambayo inasema
Sio hatuna hiyo hapo. Nita unaenda wapi na hii mbele yako?
haya, nitawatafuta nitawaletea.
Tumalize hii tuende kwa hii. Angalia hii tunamaliza, tukishamaliza hii sasa unaleta ile yako ya mgongo.
Ya.
Hii iko hapo.
Haya basi tumalize hii.
Rudia sasa. Wewe usilete ujanja. Wewe unasoma nitakufisha, alafu naleta kwa maana kwa imani yangu naamini alikufa. Yaani maneno yako na Qurani ni mbili.
Tofauti.
Qurani inazungumzia future, wewe unazungumzia past tense. Nanyi watu mbona mna matatizo? Rudia mwalimu.
Inasema pale Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakufisha.
Nini? Twende. Mimi nitakufisha. Mzungumzaji si Yesu, mzungumzaji Mungu. Mungu ndio kazungumza. Na akiteremsha hiyo Qurani, miaka 600 imepita tangu Yesu azaliwe. Mungu akubalisha kauli kwamba ni kitu kilitendeka. Bi maana kwamba tukae tukijua atafishwa, na ndiyo imani ya Kiislamu kwamba atarudi na atakufa na atafishwa. Mpe huyo Noble Quran. Ngoja kwanza, chukua Noble Quran chapter 4 verse 159, nisomee pale ufafanuzi chini. Iko wapi ile Nasr Khamis? Unipelekea hapo Khamis mwalimu. Angalia. Fungua hii Noble Quran 4159 mchuzi wake, nafungua Nasr Khamis aya hiyo hiyo 4159, tusomee kwa Kiswahili.
Haya, sadaka naanza na hiyo
Soma 4159 kwanza, Nasr Khamis kwa Kiswahili.
ya inasema hivi.
Asipoelewa Kiswahili tumpeleke Kizungu ama Si ndio?
Kabisa.
Twende.
Inasema na kwa hakika hatasalia yeyote kati ya wale waliopewa kitabu
Kwa hakika hata salia yeyote katikati ya wale waliopewa kitabu baada ya kuteremka
baada ya kuteremka Isa zama za mwisho
Isa zama za mwisho, ambayo Waislamu tunaamini kwamba Yesu zama za mwisho atafanyaje? Atateremka, si ndio imani yetu?
kabisa.
Kwa hiyo sisi tunaamini atateremka, na Qurani iko wazi kwamba zama za mwisho hata salia yote miongoni mwa ahli kitabu. Unaona? Wakati wa kuteremka Isa, twende.
Inasema isipokuwa atamwamini nabii.
Unaona, isipokuwa atamwamini Nabii Isa.
Inaendelea na kusema Isa kabla ya kufa kwake,
Ndio. Soma vizuri, wewe unakata maneno unapoteza maana. Atamwamini Nabii nani?
Isa
Isipokuwa atamwamini Nabii Isa.
yeye kabla ya kufa kwake,
Unaona, hakuna mtu yoyote isipokuwa atamwamini Nabii Isa kabla ya kufa Nabii Isa. Twende.
inasema amani imshukie.
Amani imshukie kabla ya kufa Nabii Isa, amani imshukie. Twende.
Ina siku ya kiyama Nabii Isa
Na siku ya kiyama Nabii Isa
atakuwa ni shahidi kwamba waliomkanusha walikuwa warongo na waliomwamini walikuwa wa kweli.
mpe, ndio hiyo haya.
Ana
Zama za mwisho atakuja na atakufa, na wale wote watakuwa wakati huo Wakristo wote ahlul kitab, miongoni mwa Wakristo na Wayahudi watamwamini Yesu wenyewe kabla Yesu hajakufa. Yaani akija kufa, wale wote waliobakia katika ahlul kitabu washamwamini. Sasa unauliza nataka haya, nataka haya. Haya iko wazi tu. Wewe ukishaenda pale umepewa aya mbili ya kwenda Isli, sasa unaona wewe msomi.
Bado kulingana na tafsiri, nina shaka na tafsiri ya neno
Wewe una nini?
ambalo nilikuambia.
Wewe una shaka, sio?
Ya.
Pate huyo mwalimu 2:2 Qur'an. Dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin.
Hudan lilmuttaqin.
Wewe una shaka, ndio maana ukakuwa Mkristo. Mimi sina shaka, ndio maana mimi Muislamu. 2:2 Qur'ani. Wewe kuwa tu na shaka, mimi mbona sina shida? Mimi sina shaka, naamini Yesu hakufa. Twende.
inasema hivi, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake
Ndio. Hiyo Qur'ani haina shaka. Wewe kama una shaka, Qur'ani haina shaka, ama sivyo?
kabisa.
Iko wazi. Kwa hiyo kibaki na shaki basi weka na shaka yako, lakini Qur'ani is very clear. It doesn't have any nini contradiction, haina shaka.
No contradiction.
Kwa hiyo Nabii Isa kufa atakufa, kurudi atarudi, na baada ya kurudi atakufa. Na yeye kabla ya kifo chake Mayahudi wote na Wakristo wote wataingia katika Uislamu. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Tena Isa mwenyewe akirudi tarudi katikati ya Waislamu, hawezi rudi katikati ya Wakristo. Maanake ya kuacha dini inaitwa Ukristo, hiyo ni dini fake. Atarudije kwa dini ambayo hakuacha? Lakini Uislamu kawacha, na atakaa na atahukumu watu kwa Qur'an. Kwa sababu nini? Biblia kitabu kimeshapotoka, hawezi akatumia Biblia, ataitumia Qur'ani. Sasa Mayahudi watakaokuwako na Manasara watakaokuwako wataona ala, kumbe hii ndiyo dini ya haki. Wote watamwamini Nabii Isa, na Nabii Isa ataishi, atakuwa na watoto, na baada ya kuwa na watoto atakufa kifo cha kawaida na atazikwa na umati Muhammad. Ndiyo ilikuwa dua yake.
Sallallahu alayhi wasallam.
Patie mic.
Haya, bado kwa hiyo laini, lakini sio kwa hiyo tamu ambayo tulikuwa tunabishana. Ninajua mafunzo ya Waislamu ni kuwa manabii tofauti tofauti wako na umma zao. Tunaweza kuongea kuhusu umati Nabii Isa, umati Muhammad, umati Musa. Kuna umma nyingi, na Muhammad mwenyewe amesema kwenye hadith kuwa umma ambao utaingia peponi wa kwanza itakuwa ni umma wake, meaning that hiyo ni evidence kuwa kutakuwa na umma zingine pia. Hizi umma zingine ni umma gani?
Sasa hiyo hadithi iwekelee hapo.
Ikiwa kila mtu atakuwa Muislamu atakuwa umati Muhammad, kuna umma zingine pia.
Kwani ngoja, saizi Lang'ata, ushaenda Lang'ata? Pale ni Waislamu peke yake wamekufa ama pia kuna Wakristo? Wako Wakristo hawako?
Ya wako, ya
Si wamekufa katika nini?
wako makaburini, ya
Kuna mabaniani wamekufa katika ubaniani, kuna watu wanakufa katika ukafiri.
Kwa hiyo usiseme ati watoto watakuwa Waislamu hakuna wengine. Hapana, umma zitakuwa za Waislamu wako, watafuata manabii wao wale Waislamu. Unaona eh? Na pia umati Muhammad watamfuata nabii wao, kwa sababu kila umma watakuwa na shahidi wao. Hawa manabii watakuwa mashahidi kwa umma wao. Sasa kila nabii katika umma wake kutakuwa na waumini, kutakuwa na makafiri na kutakuwa na wanafiki. Zote.
Ni nini itakuwa tofauti kati ya umati Muhammad, umati Nabii Isa, umati Nabii Musa?
Hiyo sasa tukifika Mungu atajua.
Meaning that kutakuwa na umma zingine ambazo zitaingia peponi.
Nyingi umma ziko nyingi tu za manabii wote, na hawa manabii angalia, manabii hawa umma ni generation, is not a religion.
Good, yeah. Yeah. Yeah.
Ushasikia?
Yeah.
Kwa hiyo ngoja, kwa umma wa Muhammad, wewe mwenyewe sasa ni umma tu Muhammad, lakini wewe Mkristo. Huyu ni umma tu Muhammad, huyu ni mkubwa kabisa, baba ya nini? Ya wale waliopotea huyo. Ushaona eh? Kwa hiyo hii nyinyi wote ni umma tu Muhammad. Wote tukifufuliwa hatutaenda kwa Yesu, tutaenda kwa Muhammad. Sasa Muhammad atachagua ngoja, Waislamu pande moja, Wakristo huku na wengine kule.
Meaning that statement ya Muhammad kuwa umma ambayo itaingia ya kwanza itakuwa umati Muhammad. Sasa umetuambia hizi umma zingine ni gani?
Sasa sasa fanya hivi, iweke hapo, iweke hiyo statement hapo ndio tujadili.
Umetuambia. Yeah.
Unajua maneno ya kichwa tuongea tutavurugana kichwa, mimi sipendi.
Umekubaliana na mimi kuna Muhammad amesema hivyo.
Siwezi kubaliana na wewe, weka hiyo maneno hapo.
Hiyo hii kata nyinyi mnajua.
Nasema hivi, hiyo maneno weka hapo.
Yeah. Mkinipata muda nikija kesho nitakuja nayo.
Haya, tutakupa kesho.
Ya, mimi si kompyuta nibebe kila kitu.
Asante.
Lakini Waislamu hapo wanajua kuwa ati Muhammad mwenyewe amesema wakati wa kuingia peponi.
Sasa hiyo anasema, angalia ndugu yangu, angalia wewe usitulazimishie, si hatujakataa.
Ya. Ya. Haya.
Bila angalia, bila subiri kidogo, usitulazimishie.
Haya, kuja nayo kesho. Ya.
Hatujakataa alivyofanya nini, alivyosema.
Ya. Ya.
You come with the writing, put it down there, we discuss.
Sawa.
Lakini hili amesema, mimi siaminingi Mkristo kwa kitu ambacho hakiko pale.
Haya, sawa. Then swali la mwisho ambapo bado mnakuwa na shaka na tafsiri ya maneno fulani kutokana kwa Waarabu.
Haya, hatuna shaka. Subiri, ngoja. Waislamu wangapi wako na shaka na Uislamu?
Mimi nasema
Hakuna.
mimi ya.
Ah, wewe. Ah, ndio maana si Muislamu.
Haya, nisomee Quran 21:91.
Haya.
Soma kwa Kiarabu kwanza, then tafsiri. No, soma kwa Kiarabu kwanza kisha tafsiri. Ya.
Mimi sijui Kiarabu, nisomee Kiswahili. Sikuenda kusoma Kiarabu.
Mbona mmekataa kusoma?
Mwambie yeye aisome, yeye aisome,
Kwa sababu hatujui Kiarabu. Kwa hiyo unajua Kiswahili, unajua Kiarabu?
Kila wakati mimi husoma hapa kwa Kiarabu.
Ngoja. Wewe unajua Kiarabu? Unajua Kiarabu?
atusomee, apewe asome.
Ninajua few words.
A few words.
Yeah.
Mfano kusema ghorofa kwa Kiarabu ni nini?
Yeah. Hiyo ni among words ambayo sijui.
Acha basi. Haya, microphone kwa Kiarabu.
Yeah. Soma, soma, soma.
Ngoja kidogo. Ngoja. Microphone kwa Kiarabu ni nini? Haya, basi tuache hiyo. Shati kwa Kiarabu.
Mmeshindwa kusoma hiyo.
Mpatie hiyo basi. Achana naye, ajue Kiarabu, wasoma Kiswahili. Sikuje hapa na vitu tu kuja kusindilia sindilia tu maneno. Wajua mbona nyinyi watu mnakuanga so much program? Simkubali tu akili kuwe free, isafiri iende huku iende kule, ingie hapa, eh? Lakini sio program. Unapewa kitu, unaingia kwa laptop, unakuja unaanza bisha. Soma kwa Kiarabu. Haya, ukisoma kwa Kiarabu ndio iweje? Ndio tafsiri itapotea. Rudia 21:90 ngapi moja.
91 inasema, namtaja yule mwanamke
Ndio.
Pole pole.
aliyejilinda, aliyejihifadhi nafsi yake, na tukampulizia roho yetu, na tukamfanyia yeye mwanawe kuwa miujiza
Ndio. Twende.
Hapana, sitaki hiyo.
ya kudra ya Mwenyezi Mungu.
Haya, mpe.
Kwa Kiarabu kuna word farjahan. Maana yake ni nini?
Mpatie, peleka Nasr Khamis. Na hiyo neno ikuja moja. Kwa hiyo usiwe mjinga kiasi hiyo. Kuna maneno inaleta maana ikishikana mbili. Ukituweka maana moja haileti maana kama wewe unavyofanya. Hiyo maneno imeshikana nini? Mbili. But anatoa moja ili kutaja moja. Kwa nini? Kwa ubaya. Mwalimu, soma Nasr Khamis.
Inasema, nakumbuka Mtume
Ndio. Ndio.
Acha nisifike hapo. Inasema nakumbuka Mtume, kisa cha Mariam binti Imrani
Ndio. Twende. Kisa cha Maria bint Imran,
aliyehifadhi tupu yake anayo.
mpatie huyo. Maana yake ni kujihifadhi tupu yako.
Endelea.
Ndio hiyo ahsanat.
Haya.
Subiri, neno inatumika Kiarabu ni ahsanat farjaha.
Haya,
Imesubiri, inaleta maana ikishikana ngapi?
Ya.
Ukitenganisha unaleta maana mbovu, na ukileta maana mbovu na mimi najua nitaingia pale
Ya. Haya. Haya, alilinda sehemu yake ya siri.
kabisa. Sasa subiri, subiri, subiri.
Haya, nimekubaliana na hiyo.
Asante, asante. Kwa hiyo ngoja, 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 ngoja.
Haya, next verse. Ya.
Sasa umeileta maana kamili, maanake ameilinda sehemu yake ya nini? Ya siri, kwa sababu hiyo ndio Mungu anasema kuilinda, maanake kwamba hakukaribia zinaa.
Ya.
Kwa hiyo ni maneno imetumika in good terms. Kwa hiyo ukitaka kupata maana lazima unashikanisha, lakini ukitenganisha unaharibu maneno, na ukitaka kuharibu, na mimi pia muharibuji, itaharibu vibaya, na hapa tutakimbiana.
Hatuna shaka na hiyo translation up to that point.
Asante, asante. Haya, swali lingine.
Shida yangu ni kuwa wakati Jibril anamuingia Mariam
Mpe huyo, rudi, endelea hapo. Kuna mahali kitu kama hiyo. Endelea. Sasa ushaharibu. Endelea na hiyo hiyo tu Nasr Khamis.
Inasema hivi,
Itampea jibu. Yaani ashapotea, twende.
inasema
Angalia macho ile vile anafurahi. Yaani ujinga anatoa meno, lakini kwa kitu ya maana huwezi ona. Twende.
nakumbuka Mtume, kisa cha Mariam binti Imrani aliyehifadhi tupu yake na haramu na asifanye.
Ndio. Twende. Unaona, alilinda tupu yake, yani alihifadhi sehemu yake ya siri kutokana na mambo ya haramu. Bi maana alijilinda na zinaa. Twende
Inasema uzinifu katika maisha yake.
katika maisha yake, twende.
Allah mtukufu akamtuma Jibril,
Sasa sikia pahali Jibril anakujia, ndio hapo. Allah mtukufu akamtuma Jibril, twende.
amani imshukie.
Amani imshukie, twende.
Inasema kwake akapulizia katika mfuko wa kanzu yake.
Mwalimu nenda haraka haraka.
Inasema
Alimtuma Jibril kwake. Jibril akafanyaje?
amani imshukie kwake, akampulizia katika mfuko wa kanzu yake, katika mfuko wa kanzu yake
Ndio. Alimpulizia wapi? Alimuingia ama alimpulizia kwa mfuko wa kanzu?
alimpulizia.
Unasikia vizuri wewe? Sikuja hapa na tafsiri zako za kichwa. Endelea.
Inasema na ule mpulizo
Ndio. Na ule mpulizo uliopulizwa kwa mfuko wa nini? Wa kanzu yake, mpulizo huo
ukafika kwenye kizazi chake.
ulifika kwenye kizazi. Mungu alijalie kafika kwenye kizazi. Twende.
Inasema na Allah mtukufu akamuumba Almasihi Isa
Ndio. Allah mtukufu akamuumba Almasihi Isa. Kwa hiyo alipuliza wapi? Katika mfuko wa kanzu ya nani? Ya Mariam.
Mariam.
Mpulizo huo ukaenda katika kizazi cha nani?
Mariam.
Si vile ulikuwa unatafsiri vibaya, kiugali ugali. Yaani Jereri tabu.
tukija hapa ndio mimi ni Gerer, but nadhania Mwenyezi Mungu akiumba binadamu Waislamu anasema kuna maana, akaumba Ngerer, akaumba Chinese, meaning that hata Gerer ni binadamu.
Kabisa.
Hata mtume wenu Muhammad alisema hakuna tofauti.
Asante kabisa. Yaani Jereri binadamu wa ajabu kwa ufupi.
Yeah.
Haya twende.
Yeah, no problem. Hiyo ni kulingana na wewe, ninakubali.
Haya twende.
Haya. Sasa shida yangu ni kuwa
Shida yako ni kuwa
Wakristo wako wengi, kuna Waarabu ambao ni Wakristo tena ni wengi.
Wakristo. Asante ni tena kabisa kama Jordan wamejaa na Lebanon.
Na wametupatia translation kamili, translation ya Quran ile ambayo huwa mna ficha juu amtoi ndani iko ya ili tukija hapa tunakuja hiyo yetu hiyo information.
Na wamewape nyinyi. Hakuna subiri kwenda huko. Acha siasa. We ngoja, subiri, subiri. Asante sana. Asante.
Mbona ulikataa kusoma?
Ngoja, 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 ngoja.
Mbona ulikataa kusoma Kiarabu?
Ngoja kidogo, ngoja. Mimi sina shida, simesema kwa Kiarabu.
Yeah.
Sikusema ahsana farja. Nilisema sikusema. Ndio mbona nasema nakataa.
But ulikataa tusome kwa Kiarabu.
Subiri. Ngoja nipe muda, hebu mpatie huyo mic, acha kunikoroga.
Yeah.
Yaani huyu ako na sisi nani? Waislamu. Tunaongea lugha moja na yeye. Qurani imekuja ikamfasiria kwa lugha anayoelewa. Ati hataki, anataka kwenda kufanya nini? Kutafuta tafsiri ya Waarabu wa Kristo.
Hai.
Inaingia akili.
Hatari sana.
Nikimwambia shati kwa Kiarabu ni nini, hajui.
Lakini
Microphone kwa Kiarabu ni nini, hajui. Ghorofa kwa Kiarabu ni nini, hajui. Na ako hapa. Alafu ati anatafuta vitabu Jordan, ati akuje tafsirie. Hii maneno inaingia akili. Si ni propaganda? Maana Ukristo umejengeka na propaganda. Bila propaganda Ukristo hauendi. Ndio uhakika. Wewe unatafsiri hapo, umesomewa, you still unakuja na propaganda. Kiarabu hujui, na nimekuhakikishia mbele ya watu hapa kwamba Kiarabu hujui. Unatafutaje huko vitabu? Simu yangu yenyewe imejaa hapa tafsiri ya vitabu zaidi ya 10 na kitu. Utakuja kuniambia nini? Hakuna mahali ambapo utapata tafsiri ambayo ni bora kuliko namna vile wanachuoni waliofasiri kutoka kwa Muhammad. Ati kuna wanachuoni wengine ambao wamekuja tofauti nao wakafasiri vizuri. Inaingia akili. Mfasiri alikuwa Nabii Muhammad. Sasa wewe unataka kwenda kutupeleka huko kwa Wakristo, watu wamepotea, dini yao imepotea, ndio atuletee sisi fasiri ya Qur'an. Ati Biblia ikuwe inafasiriwa na Waislamu, hiyo Biblia itakaaje? Watu wengine wataikubali? Wacha propaganda. Qur'ani mbele yako mwalimu, rudia hiyo mpatie.
naam.
Usituambie vitabu hakuna hapa. Kama uko na hiyo imefasiriwa Jordan, wekelea hapo. Kama uko na hiyo imefasiriwa Lebanon, wekelea hapo. Sio utuambie maneno ya kichwa. Twende.
Inasema nakumbuka yeye mtume kisa cha Maryam bin Imrani aliyohifadhi tupu yake na haramu ya asifanye
Twende. Twende. Iko wazi, alihifadhi tupu yake na haramu kufanya haramu. Twende.
ya uzinifu katika maisha yake.
Twende.
Allah mtukufu akamjia akamtuma Jibril,
Allah mtukufu akamtuma Jibril, ndio
amani imshukie kwake, akapulizia katika mfuko wa kanzu yake
unaona, na Jibril akapuliza kwa mfuko wa kanzu ya nani? Ya Mariam.
ya Maryam.
Twende.
Inasema na ule mpulizo ukafika kwenye kizazi chake.
Hiyo ndio tafsiri iko juu ya nini? Juu ya meza. Sasa wewe ukitaka tafsiri ya wagonjwa wenzako, enda ulete hao wagonjwa pamoja na wewe. Tena walete wanaongea Kiarabu. Huyu alienda siku nyingine hata niletea Mwarabu tu debate na yeye. Muulize nini ilifanyika huko. Mwarabu anatoka huko anaongea Kiarabu na alishindwa na mada yake. Alishindwa. Mada ilikuwa kama Yesu kafa, mpaka anatetemeka hivi. Nani Mwarabu? Lugha anaiongea. Ndio unakuja kutuambia nini? Sije hapa anatafsiri mambo ya kichwa, mambo za ovyo. Patie mic. Swali lingine. Swali lingine.
Bado tukiwa hapo, mi husikia Waislamu wakisema, mi husikia sababu nasikiza Waislamu wakifundisha, lazima nisikize ya.
Wewe usikie Waislamu wakisema
Sasa mi husikia wakifundisha kuwa kuja kwake Isa bin Mariam ni ile command ya Allah kuwa na unakuwa.
Subiri.
Sasa hapa tena ninaona anapulizwa.
Ngoja, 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 ngoja. Kwa hiyo usikie Waislamu wakifanyaje? Waislamu wakifanyaje?
Wakifunza hivyo, wakifunza kuwa ya
Na Qurani inasemaje? Qurani inasemaje?
Isa amepulizwa kwa kanzu na kaingia kwa kizazi ya
Ehe. Ehe. Nini ilipulizwa? Nini ilipulizwa?
roho ya
Roho ilipulizwa. Asante. Wewe una roho
ndio ya
ilipulizwa kwako ama hapana?
ikupulizwa ya
Kwa hiyo wewe kupuliziwa roho. Kwa hiyo wewe una roho.
ya
Wewe una roho ama hauna?
Swali langu ni hili ya
Angoja kidogo, nataka tumia akili. Wewe usije ukaukabisha kitu ambacho kipo wazi. Ile roho, subiri, roho yoyote imepulizwa ndani ya mwanadamu. Ushaona? Wewe umeumbwa kutokana na nini? Udongo, ndiyo matirio yako. Lakini mbali na kwamba umeumbwa na udongo, bado umepuliziwa roho. Hauwezi ukadinai ati kwa sababu umepuliziwa roho wewe si udongo. Hiyo itakuwa sio akili. Kwa hiyo Yesu amepuliziwa roho, lakini ameumbwa na neno. Neno imeumbwa, roho imepuliza kumpea uhai.
Na Ardhi iliumbwa aje? Mwenyezi Mungu anasema kuwa na kitu inakuwa, si ndio?
Ndio hivyo hivyo.
Sasa fire kun, kun fire kun, kuwa na unakuwa.
Ndi kabisa.
Lakini hapa tunaona Isa bin Mariam, Mungu aseme kuwa ati Isa bin Mariam kuwa na anakuwa.
Ampe huyo.
Lazima Jibril aende ampulize, ampulize.
Ampe huyo, mpe. Mpe. Wewe mwenyewe ni kuwa ukawa. Lakini pamoja kuwa na ukawa ulifanyaje? Ulipuliziwa roho.
Alipuliziwa.
Yaani kuna kitu hujaelewa. Huyu unajua hajaelewa. Yeye akili yake iko tu ni one sided. Kila kitu kina process yake. Mungu ana process yake ya maumbile. Kwanza atasema kuwa, ukakuwa, maumbile ikiendelea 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 mpaka ikafika kiwango fulani, akatuma Jibril, Jibril akapuliza roho. Adam Mungu alimuumba, alipomuumba akakamilika, sio? Alipokamilika ndio Mungu akafanyaje? Akampulizia roho, akamwambiaje? Kun fire.
Good.
Unaona, ile roho ilipulizwa. Kwa hiyo Adam yote ilifanyika, kuumbwa kwa mkono, kuambiwa kuwa aliambiwa, na pia kupuliziwa roho alipuliziwa. Ngapi mwalimu? 3:45 Nasr Khamis.
3:45.
Ama 4 mia nenda tu 3:45.
3:45.
Ndio.
Sadakta, acha nifike maeneo.
Hiyo Nasr Khamis.
Haya inasema hivi. 3:45 inasema kadhalika hakuweko huko ewe nabii ala mtukufu.
Ndio. Kadhalika ndio 3:45 Qur'ani Nasr Khamis. Wewe unasoma vitu zako. Haya twende.
Ali Imran si ndio 3:45.
Ali Imran. Kikuyu taban, Ali Imran aban, si Ali Imran, Al Imran.
Imran
Inna lillahi, lakini tunakuelewa.
Ikru hatari.
Wa Kikuyu R na L hawajui, wanachanganyanga tu. Pahali ya L anaweka R, pahali ya R anaweka L. Changanya yote, ache iende. Utasikia mtu anasema Allahu Akbar, anasema Allahu Akbar.
Hatari.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lakini ndio hivyo, unakubalika, ndio lugha.
Hivyo hivyo.
Haya twende 3:45.
Inasema hivi, kadhalika hakuwako huko ewe nabii wa Allah mtukufu, pindi malaika waliposema, ewe Mariam, Allah mtukufu anakukaribishia mtoto, anakubashiria mtoto ambaye hatapatikana kwake kutokana na neno la Allah mtukufu.
Ndio. Kadhalika ndio. Twende. Nini? Mala mtukufu. Ndio. Unaona, atapatikana, kupatikana kwake kunatokana na neno la Allah mtukufu. Ni neno la Allah mtukufu. Twende.
Inasema yani ataambiwa kuwa na atakuwa, jina lake ni Almasihi Isa mwana wa Maryam.
Yaani ataambiwa kuwa na atakuwa. Mpe.
Anaye
Hata kwa Yesu aliambiwa kuwa na akakuwa. Baada ameambiwa kuwa akakuwa, na Mungu akapuliza, akatuma Jibril akapuliza roho yake.
Understanding yangu ya kuwa na mtu akakuwa ni kama vile ninavyomuona Isa bin Mariam kwenye Biblia akimponya mgonjwa, anamwambia amka, umepona. Amwombei, ni kumwambia chukua uponyaji wako, simama uende.
Alikuwa anafanya mwenyewe ama nani anafanya?
Akaambiwa
Ngoja, nani alikuwa anaponya?
hiyo ni debate nyingine, ni Yesu mwenyewe.
Sio debate nyingine, umeleta hiyo maneno mwenyewe. Nani alikuwa anafanya hizo?
Debate nyingine sababu kulingana na imani yangu, kulingana na imani yangu.
Hakuna cha debate. Ngoja. Hakuna cha debate. Kama ni debate nyingine mwenyewe umeleta. Nani alikuwa anafanya?
Nisikize.
Ngoja, ushaweka scratch, urekebishe.
Wewe mwenyewe umesemaje? Wewe mwenyewe umesemaje? Unaongea kulingana na imani yako ya Uislamu, si ndio? Sasa kulingana na imani yangu ya Ukristo, ni Yesu ndiye alikuwa anaponya, sababu Yesu ni Mungu. Ndio sababu nilikuwa ninasema hiyo itakuwa debate nyingine tena
Haya, mpe huyo. Subiri, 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 mpe huyo. Anasema Yesu alikuwa anafanyaje?
ati anaponya.
Kwa sababu yeye ni nani? Yaani Mungu mwenyewe anabebwa na punda. Si aliingia Yerusalemu kwa punda?
kabisa.
Punda na Mungu nani mzito? Yaani Mungu huyu alikalia mgongo ya punda alafu hiyo mgongo ikuvunjika kweli? Mwacheni kutufanyia mchezo.
8:40 Yohana. Hakuna mahali Yesu Mungu. Wewe kumbe mimi nakaa na wewe hapo uko na corona, mimi nafikiri ni homa.
Korona yenyewe.
Twende.
8:40 nasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi
Ndio. Lakini sasa mnatafuta kuniua mimi nani?
mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli niliyosikia kwa Mungu.
Twende. Niliyosikia kwa nani? Hebu mpe huyo.
Anayo
Hiyo andiko inatufundisha nini?
Umebadilisha debate, tumeleta debate ingine sasa
Waislamu takbiri. Mpe huyo, mpe. Hakuna kubadilisha debate. Na hapa hatuko ndani ya debate. Debate ni akili yako. It only exists in your mind. Hapa tuko kukuru kakakara. Ongea vibaya uwekwe sawa, ama sivyo?
kabisa,
Amesema Yesu kwamba alikuwa anafanya nini?
ati miujiza
2:22. Ukitaka debate unaomba, unaongea hapa, kuna mtu anakuvuruga. Hii ni kukuru kakara. Ukienda kombo tunakurudisha kwa njia. Wewe unafikiri hapa mchezo, ati hii ni mada ingine. Hakuna cha mada ingine, ni unafiki. Leo huwezi kuniambia Yesu ni mtu, kesho atukuje na mada ingine Yesu Mungu. Ni wazimu. Hiyo ni nyinyi wa Kristo. Na Petro wa kwanza 4:16 imesema kwamba Wakristo hawana haya. Hawana nini? Yaani wewe ukiingia wakati unasilimu unafundishwa arkanul Islam, unafundishwa arkanul iman, unafundishwa Qur'ani ile kusoma na tafsiri, vitu kama hivyo, sio? Unafundishwa mambo ya dini. Hawa ukishakuwa Mkristo, kitu ya kwanza unaambiwa wewe kama Mkristo, jambo la kwanza usiwe na haya. Alhayau min al-iman. Haya ni katika nini? Hawa anakatazwa usiwe na haya. Sasa kama usiwe na haya utakuwa na imani?
hauna.
Ndio unaona hapa tunaongea mambo mengine, ati hii mada nyingine, Yesu ni Mungu. Mungu wa nani? Mungu ambaye anapigwa kofi na analia. Wewe usije kuleta mada za maajabu. Mimi ukisema hivyo kichwa itapasuka. 2:22 Matendo.
Matendo
Yesu si Mungu, Yesu mtu wa kawaida na hana mpango wa kuwa Mungu na hata kuwa Mungu. Tena alikuwa analala njaa, anakosa chakula mpaka analala njaa. Anakosa chakula, anaomba chakula, anapewa samaki. Kuna Mungu anakula viumbe vyake. Mungu akianza kula viumbe, sisi tutabaki.
hatari.
2:22 Matendo.
Matendo ni Mitume inasema hivi.
Alafu hii mada ati Yusufu ananiwekelea Jumamosi, twende tuongee naye kule. Na ngoja nitamfyeka chini, nimvurutie chini kama sijui nini.
Haya, inasema, enyi waume wa Israeli, sikieni maneno haya.
Ndio. Enyi waume wa Israeli, sikieni maneno haya.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa.
Yesu wa Nazareti. Pole pole. Yesu wa Nazareti nani?
Yesu wa Nazareti, mtu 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 aliyedhihirishwa kwenu na Mungu,
Nani? Mungu. Mungu. Mtu amesikia. Na nani? Kumbe ni mtu amedhihirishwa na nani?
na Mungu, na Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu na nani? Twende.
Inasema kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake
Kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu, unaona, Mungu alifanya miujiza kwa mkono wa nani?
wa Yesu.
Kwa hiyo inamaanisha Yesu hakufanya nini?
Hakufanya muujiza, ni Mungu.
Mfanyaji miujiza nani? Huyu anaongea nini? Yesu hakufanya hata miujiza hivi, hata hakufanya hata moja. Mfanyaji Mungu. Sasa hii mada zenyu za ajabu ajabu acheni nje. Narudi kwako Waislamu, takbir.
Allahu.
Kuuliza maswali. Huyu nani mwingine? Rafiki yangu ni mwana unao mkono labda. Na wewe nenda uketi tu pale. Kuna Mkristo yuko na swali yoyote? Huyo, hebu mpatie huyo. Haya. Rafiki yangu habari gani?
Nzuri.
Jina lako?
Jina langu ni Kenneth.
Kenneth.
Yes.
Asante.
Yes.
Dini yako?
Dini yangu ni Kristo.
Kristo. Kanisa yako?
Mimi si wa dhehebu.
Hauendangi kwa kanisa? Wewe ni Mkristo tu, ulijipata Mkristo lakini uendangi kanisa.
Mimi sielewi.
Kanisa wachana naye, hata usiende huko. Sawa eh? Usidanganywe hata siku moja ukaingia. Vile wewe ni Mkristo lakini uingiangi, baki hivyo. Sawa?
Ndio.
Afadhali hatujue Yesu alikuwa anaenda wapi, uende kule.
Sawa.
Swali lako?
Mimi Mimi swali yangu ilikuwa hii, nilikuwa tu nataka kujua miaka ya Ibrahim kwa Biblia, kwa Quran.
Ndio. Miaka ya Ibrahim kwa Qur'ani.
Hiyo tu.
Sasa kwa Qur'ani mimi nitakwambia ukweli.
Ndio.
Qur'ani haifundishangi miaka. It's not a storybook. Kwamba oh, Ibrahim aliishi miaka fulani, Muhammad aliishi miaka fulani, sijui Yesu aliishi miaka fulani. Vitu kama hivyo kwa Qur'ani huwezi pata. Ile tu imetaja ni moja tu ya Nuhu, aliongea na watu wake miaka 950, miaka ngapi? Miaka 1000 kasoro 50, sio? Ile aya iko wapi jameni? Naye anakumbuka. 29. Hebu soma 29:13 hapo tu ndio imetaja peke yake. Na ni kwa sababu Nuhu alifanya dawa muda mrefu. Unaona? Sasa ndio Mungu akataja tu kwamba alizungumza na watu wake for 950 years. Na hawakuamini isipokuwa wachache. Hiyo tu ndio imetajwa miaka. Lakini zingine zote Mungu hizo maidadi ya miaka za watu wananga shida nayo.
Okay, sawa. Mimi nimesharidhika na swali yangu.
Haya, swali la pili.
Mimi hiyo tu ndio nilikuwa na hiyo swali peke yake.
Asante. Sasa mimi ni Muislamu kama Muhammad, ngoja kidogo. Mimi ni Muislamu kama Muhammad, kama Yesu, kama Ibrahim, kama Musa, unaona, kama manabii wote wote. Mimi ni Muislamu kama wao. Wewe ni Mkristo kama nani?
Mimi ni Mkristo ambao nafuata tu Yesu, tabia ya Yesu, mwenendo
Mkristo kama nani? Waislamu, hebu tufungueni uwanja kidogo hivi, tuingie hapo.
kama Isa.
Tusunge. Yesu alikuwa Mkristo.
Isa, neno Kristo ni lugha ya Kigiriki inamaanisha amepakwa mafuta.
Kwa hiyo Isa alipakwa mafuta.
Amepakwa mafuta na Mungu. Yaani ni neno ya Kigiriki kwa lugha ya Kiebrania inamaanisha Masihi, Masihi,
Kwa hiyo alipakwa mafuta ili awe nani?
ili awe mfalme.
Yesu alikuwa mfalme.
Yesu alikuwa mfalme
Haya, wapi Yesu alitawala watu duniani?
dunia.
Wapi alitawala watu duniani?
Okay. Sawa. Mimi kitu ninajua Yesu ni, hebu nipatie Yohana 17:5, hiyo ndio mimi najua.
Wewe ndio unajua hiyo. Haya, msomee Yohana 17:5, alafu bado swali langu liko pale pale. Yesu alipakwa mafuta ili awe nani? Awe mfalme. Sasa swali, wapi Yesu alitawala watu duniani? Hiyo ndio mimi nataka kujua. Hawa sivyo? Very simple.
Hivyo hivyo.
Maana useme kwamba Yesu mfalme, sawa mfalme, haya alitawala nani? Wewe unaweza kuwa mfalme huna hata jeshi. Mfalme mwenyewe ana wafuasi 12, mmoja Ibilisi. Haya, hao wafuasi 12 siku walishikwa wote walihepa. Huyo ni mfalme. Mfalme wa kuongoza watu 12. Mshawaiona? Sisi mwenyewe Muhammad alikuwa na wafuasi, hata tujasema siku moja alikuwa mfalme. Na alikufa ameacha laki ya wafuasi. Wewe pale katika ile nini sermon yake ya mwisho, Hijjatul Wida, akiwa kule inasemekana na historia watu walikuwa Muhammad akiwapatia lecture walikuwa more than 144,000. Waislamu takbir, wamemzunguka Muhammad.
Allahu.
Sasa Yesu watu 12 peke yake unamwita pia mfalme? Ai. Hata hana pale ya kulala. Mshasikia mfalme hana pale ya kulala? Haya, twende
Anasema tusome 17:2.
17:2, twende.
Inasema kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa wape uzima wa milele.
Ndio mpe.
Hapa imesema kama vile ulivyo mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Aha.
Swali yangu inakuja, hapa duniani watu wenye wako hapa wako na mwili ama wana mwili?
Ndio. Ndio. Ngoja kidogo. Nani alipewa mamlaka juu ya wote wenye mwili?
Yeye ndiye alipewa mamlaka. Yeah.
Hebu jibu tu. Nani alipewa mamlaka juu ya wote wenye mwili?
Yesu ndiye alipewa hiyo mamlaka.
Ngoja mpe hiyo, nikuonesha mmoja Yesu ana mamlaka juu yake. 19:10 Yohana.
Amesoma Yohana na mimi nasoma Yohana, ama sivyo? Maana hiyo andiko la uongo, ukisema amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, panya ina mwili haina? Sinayo.
Kabisa.
Labda alikuwa anatawala panya, ama sivyo? Lakini kama ni wanadamu, Yesu alikuwa tawali. Ama paka, paka sina mwili. Labda alikuwa ni mfalme kwa nani? Kwa paka. Ama kondoo, hizo zina mwili. Lakini kwa wanadamu Yesu alikuwa hana mamlaka. Mpe huyo, twende 19:10.
19:10
Na kuonesha mmoja, alafu nirudi pale ya pili pale Yesu alikuwa hana mamlaka. Subiri, Waislamu, Muhammad katika maisha yake ashawahi toa tax? Ashawahi? Haya, wekeni tu hiyo post. Twende soma hiyo.
inasema basi Pilato akamwambia,
Ndio. Pilato anamwambia Yesu, usemi nami?
husemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua nami nina mamlaka ya kukusulubisha?
Na kufanyaje? Ya kufanyaje? Twende.
Yesu akajibu, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu
Yesu anajibu Pilato, ndio, wewe ungekuwa na mamlaka yote juu yangu.
kama usingepewa kutoka juu.
Mpe huyo.
Anao
Pilato na Yesu, nani ana mamlaka juu ya mwingine?
Hapo ilikuwa Pilato.
Waislamu takbir. Kwa hiyo Yesu hakuwa na mamlaka juu ya wote wenye nini?
Oh, kidogo tu.
Hakuna cha kidogo.
Sijakataa.
Maana nakwambia ukisema wote inamaanisha hata nani? Hata Pilato. Lakini subiri, tunapata andiko kwamba kumbe kuna Pilato ambaye Yesu hana mamlaka juu yake. Kwa hiyo neno wote katika Yohana 17:2 haifanyi kazi. Mpe huyo nikuoneshe kitu kingine.
Sijakataa hapo. Hiyo andiko tuko sawa.
Nimekubali. Haya, mpe nikuoneshe kitu kingine.
Hapo. Wacha pia mimi nianze somo.
Ngoja ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho.
Ah, sawa.
6:15 Yohana. Usianze ujanja. 6:15 Yohana. Yesu awe na mamlaka. Yesu alikuwa anatoa tax. Mathayo 17:4, 17:24. Na ukitoa tax inamaanisha kwamba wewe ndiwe unamilikiwa. Hiyo ni ishara kwamba unamilikiwa. Sasa Yesu alikuwa anatoa tax, inamaanisha alikuwa anamilikiwa, si kwamba yeye alikuwa na mamlaka. Hiyo kitu ujue. Naenda kasome Mathayo 17:24. Walikuja watu wa VAT kwa Yesu na mafaili zao, wakamwambia tunataka utoe tax, lete yetu. Wewe baki ukihubiri maneno yako hatuna shida, lakini yetu leta. Kumbe Yesu hana kitu, hana ene, mwenyewe maskini, hati mfalme maskini. Alifanyaje? Aliambia Petro, fanya hivi, hapa sisi tumeisha, hatuna kitu ya kutoa tax. Nenda baharini, vua samaki, ukishavua samaki kata ndani utaona pesa, lete hiyo pesa tulipe tax, kama hivyo tutafungwa. Wewe ni mtu ana mamlaka. Muhammad hakuwaitoa tax. Sasa nani hapa ana mamlaka? Aliyetoa tax ama yule hakutoa? Muhammad hakutoa nini? Kwa hiyo alikuwa na nini?
mamlaka.
Yesu alitoa nini?
Tatu hapo
Hakuwa na nini? Ndio ukweli, lakini Waislamu are not bragging. Na hatuna time ya kuringaringa. 6:15 Yohana.
6:15 Yohana inasema, kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye
Ndio. Kisha Yesu walitaka kumshika wamfanye nani?
mfalme, akajitenga.
Alifanyaje? Mpe huyo. Yesu alitaka kufanywa nini?
Mfalme akajitenga
Akafanyaje? Kwa hiyo hakutaka nini?
kwa mfalme hapo.
Kwa hiyo inamaanisha hakuwa nani?
Hapo alikuwa mfalme.
Iko wazi.
Okay, sawa, kulingana na hiyo andiko.
Haya, leta swali lingine, iko wazi.
Okay. Wacha tusome Mathayo 18:19.
Haya. 18:19. Nasomeni tu. Haya, Abdurazak.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu, mihadhara mbalimbali.